Jambo la kwanza, kumbuka swali ambalo nataka kujibu swali la najuaje kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu? Najuaje kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu? Sasa jambo la kwanza ambalo natakiwa ulijue, jambo la kwanza muhimu ambalo natakiwa ulijue ni hili. Fahamu kwamba hakuna kitu kama, narudia, hakuna kitu kama mume wa kufanana naye au mke wa kufanana naye. Hakunaga kitu kama hicho. Kwa sababu hiyo, usitumie muda wako mwingi sana kutafuta mtu anayefanana na wewe, kwa sababu hayupo. Na ndio maana tunajifunza kwamba Mungu ametuumba sisi very unique, very unique. Yani hata kama watu watakuwa ni mapacha, identical twin, kwamba akitokea huyu unachanganyikiwa ni kama yule. Mimi nakumbuka wakati tunasoma tulikuwa UKWATA, viongozi wa wilaya. Sasa tulikuwa na jamaa mmoja, yeye alikuwa na pacha wake. Huyu mmoja alikuwa kiongozi mwenzetu, alafu akawa na pacha yake. Yaani wale watu ni hatari. Sasa alikuwa anatuchanganya wakati mwingine, mnapanga mipango na huyu ambaye ndio kiongozi. Mnapanga vizuri. Alafu kesho kutwa unakutana na pacha wake. Alafu na wenyewe sasa walivyojifunza hivi vitu, unaona walijipanga hivyo. Ukianza kuongea naye hashtuki kwamba sio mimi. Yaani anakuitikia kama ni yeye vile vile. Mwisho wa siku unaongea naye, si unalikumbuka lile ya kabisa, yani kama lilivyokuwa kwa kweli, inabidi tu tujitahidi. Tujitahidi. Alafu mwisho wa siku mkiongea anakuambia bwana sio mimi, mimi ni Kulwa, Doto ndo. Kuna siku mimi nimejichanganya zaidi ya mara tatu. Siku moja tulikuwa kama kwenye kambi hivi. Nakutana naye sasa, bwana hivi na hivi na hivi. Ananiambia sawa mtumishi, yani uwe na amani kabisa kabisa kabisa. Nakutana naye sasa, lile umelifanya, ananiambia yani ndio linamalizikia hivi. Yani hivi, naambia sasa kimbia kaonane na mlezi yule pale. Ananiambia, nasema hamna, ni pacha wangu, sio mimi, kaongee naye. Mara ya pili tena, mara tatu nikasema pumbavu, mnanisumbua akili yangu. Nikatoa wazo nikasema labda tumweke mmoja alama ya makapeni hata tu kwa siku hii ya leo. Nataka nikwambie hivi, hata kama hawa watu wanafanana sana sura zao, lakini hawako sawa. Ni watu wawili tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo huwezi kupata mtu wa kufanana na wewe. Huwezi kupata mtu wa kufanana na wewe. Namna ulivyoumbwa, namna Mungu alivyokukusudia, pale ulipo na pale Mungu anapotaka kukupeleka. Kwa sababu hiyo sasa unatakiwa uanze sasa namna ya kupanga vipaumbele vyako. Acha kuomba maombi kama Mungu, ninaomba unipe mtu wa kufanana naye, ninaomba unipe mtu wa kufanana naye, ninaomba unipe mtu wa kufanana naye. Hutampata. Yaani hutampata, hilo nakuhakikishia. Na siku utakapobahatika kumpata mtu wa kufanana na wewe ukaoana naye, nakwambia hiyo ndoa itakuwa ni arena ya mapambano ya ngumi na sio ndoa eneo ambalo unaenda kustarehe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, nafsi ya mtu au moyo wa mtu una uwezo wa kuyavumilia madhaifu yake. Yaani wewe una uwezo wa kuyavumilia madhaifu yako. Yaani hata ukiwa na madhaifu mengi kiasi gani ni fresh. Sasa ngoja mwingine akuletee madhaifu kama hayo hayo, ndipo utakapokuja kuelewa hayavumiliki. Na ndio maana kila mtu anajionaga yuko poa. Okay, sasa sisi tunakutanaga na hizi marriage counseling, eh? Mambo ya kusaidia ndoa, watu wamegombana. Huko kwenye ndoa kuna mitifuano isiyo ya kawaida. Unapokaa huyu anapokueleza matatizo ya mwenzie, unapokaa huyu unapomwambia okay, unaonaje ukivumilia la mwenzako, anasema hapana mtumishi, hata ungekuwa wewe usingeweza kumvumilia mwanamke wa namna hii. Naambia mbona na yeye anakuvumilia hili? Anasema hamna, lakini mimi nafuu, najielewa, mimi nafuu. Yeye anaona nafuu kuliko mwingine. Kwa sababu hiyo usitafute mtu anayefanana na wewe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninajua hili tunalipata hapa kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Kwa hiyo kama hapa, kama vile naweka msingi na nitakuwa nakimbia kimbia, lakini ninaamini tutakuwa na siku 5 nzuri sana pamoja. Ninaamini hivyo. Mwanzo 2 ule mstari wa 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Anasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa kwenye namna ilivyoandikwa kwenye Biblia ya Kiebrania, kwa sababu tunajua hii ya kwetu sisi ni Biblia iliyotafsiriwa. Namna ilivyoandikwa kwenye Biblia ya Kiebrania haijaandikwa hivyo. Haijaandikwa hivyo. Sasa Biblia za Kiingereza zimejitahidi kutofautisha wakati mwingine, hata kama hawajachukua exactly kutoka kwenye Hebrew, lakini wamejitahidi sana hili jambo kuliweka kwa namna ambayo sio kama lilivyo la kwetu. Na kwenye hili eneo ni eneo mojawapo ambalo wengi sana wanapoanza kupanga vipaumbele vyao vya namtaka nani, nani ndo ananifaa kuwa mwenzangu, wengi sana hili limewachanganya kwa sababu ni vigumu sana kujibiwa. Na kwa sababu ni vigumu sana kujibiwa, wengi wanaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi katika fundisho hili nitajaribu kukupa njia rahisi na namna iliyo bora ambayo ina uwezo wa kukusaidia wewe kujua kwamba ni yupi sahihi kwangu. Na moja kati ya vitu rahisi sana ni hiki mojawapo. Unajua, tumeishi maisha ya kutishiwa muda mrefu sana. Tumeishi maisha ya kutishiwa muda mrefu sana. Ukikosea vyote, ukikosea hapa, yani ukikosea hapa, kwa mtu anaenda kwa hofu. Na tunasema hivi, unapofanya maamuzi yoyote yale ukiwa na hofu, una asilimia 90 ya kukosea. Kwa hiyo wengi sana wamekosea kwa sababu ya hofu. Eti hapana, inawezekana sio. Nisije nikakosea, yani nisije nikawa na majuto, nisije nikawa nikakosea. Na ndio maana wapagani wakati mwingine huwa wanapatiaga sana kuliko wapendwa. Niamini mimi ninachokuambia. Na kwa sababu wanasema kuna vitu hauna haki ya kuongea kama hujafanya research. Sisi tuko kwenye huduma. Huu ni mwaka wetu wa 11. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakutana navyo sana ni hizi issue za relationship, kwa asilimia kubwa sana kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu hiyo tuna uwezo wa kuandika kitabu. Yaani tuna uwezo wa kuandika kitabu na kikawa kizuri kwa sababu tuna uzoefu kwenye hili eneo kulingana na tuliokutana nayo. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wapagani wakati mwingine wao wanaenda na kitu kinaitwa instinct. Instinct. Ile hisia tu ya ndani. Ile kwa kupapasa papasa tu anafika, anajikuta tu yuko mahali pazuri. Yaani ameoa mke, yani mpaka inafika mahali mnasema huyu jamaa amepata bonge la mke, ila yeye sasa hiki kichwa boga, ila amepata mke. Sasa amempataje huyo mko bora namna hiyo? Lakini sasa ukija kwa wapendwa, niamini mimi ninachokuambia, asilimia kubwa kama sio 90 ndoa za wapendwa zina shida. Ila sasa kwa sababu sisi wapendwa tunaishiki kinafiki, yaani kama vile kila kitu kiko fresh. Na kwa sababu nimeshakueleza moja kati ya eneo ambalo hakuna mpendwa anataka kukuonyesha kwamba amekosea. Nilikutanaga na mtu mmoja tu aliyekuja kuniambia akasema, mtumishi, hongera kwa kuoa, mimi nilikosea. Ni mmoja tu nilikutana naye, mtumishi wa Mungu aliniambiaga kitu cha namna hiyo. Lakini na yeye alikuja kuniambia baadaye. Kuna wakati tumekutana naye hakusemaga hivyo. Sisi tunatakaga kuonyesha kwamba kila mtu, kila kitu kiko fine, kila kitu kiko fine. Na ndio maana kila mtu na maombi mengi ya kuunga, maombi lundo, maombi mchundo, maombi mtuniko, maombi kila aina ya maombi, kuona kwamba hili eneo linakaa sawa. Mimi nataka nikuonyeshe ni kweli kwamba ni eneo ambalo linahitaji maombi, lakini sio kama sisi tunavyofanya. Sisi tunaenda kwenye maombi kwa sababu tuna hofu. Kinachotupeleka kwenye maombi sio kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuombe hivyo, lakini ni kwa sababu ya hofu tulizo nazo. Ngoja niingie kwenye maombi nisije nikakosea. Ngoja niingie nikaombe nisije nikakosea. Unaona hayo maombi eh? Maombi ya namna hii ni maombi ambayo ni either shetani ametaka uombe, hofu zako zimekutuma uombe. Na ukiwa muona maombi wa namna hiyo utapata shida sana kwenye maombi yako.
Nakumbuka mwaka tuliokuja hapa tulikuwa na wakati mzuri sana, tulikuwa na siku 4 hapa, tulikuwa tunajifunza habari za maombi hapa kwenye hili kanisa. Tulikuwa tunajifunza habari za maombi, kwamba kwenye kuomba kuna visababishi vya kwa nini mtu ameingia kwenye maombi. Kimojawapo ni shetani anaweza akakufanya uombe maombi ya namna hiyo ni kujitesa. Lakini pia hofu zako zinaweza zikakufanya uombe maombi ya namna hiyo ni kujitesa. Lakini pia watu wanaweza wakakufanya ukaingia kuomba na maombi ya namna hiyo ni kujitesa. Sasa ukijifunza swala la maombi utakuja kugundua maombi ni very simple na kila mtu ana uwezo wa kuomba. Kwa hiyo hata kwenye hili eneo, lengo langu kubwa ni kukusaidia kwenye hilo eneo, ni kwamba unapoingia kwenye maombi yako omba kwa sababu unaye Roho Mtakatifu ndani yako anakusukuma kwamba mwanangu, omba juu ya jambo hili, ombea upande huu, ombea, lakini sio unaomba kwa sababu utakosea. Mimi pia niliomba maombi ya namna hiyo na yalinitesa sana mpaka pale Roho Mtakatifu mwisho wa siku alipokuja kunisaidia. Ndipo nilipoona ni rahisi sana na niliona ombi langu limejibiwa kirahisi sana, tofauti na nilipokuwa nimekaa kwenye maombi nimefunga na kufunga na nini na vitu vingine havikunisaidia sana mimi kufanikiwa kwenye hilo eneo, mpaka pale nilipoamua kushirikiana na Roho Mtakatifu. Sasa nimekueleza hivi, hakuna mtu aliye kama wewe, lakini kwenye maandiko mengine, tafsiri zingine zilizotafsiri zimetumia neno kama fit for you. Fit for you. Anaweza asiwe kama wewe lakini akawa fit for you. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, kwa mfano, anaweza asiwe muombaji kama wewe lakini akawa fit kwa ajili yako. Anaweza asiwe mhubiri kama wewe lakini akawa fit kwa ajili yako. Anaweza asiwe kama wewe kwenye eneo fulani lakini akawa ndo mtu bora zaidi kwako kuliko kawaida. Sasa sisi tunaotafutaga watu kama mimi, tunaotafutaga mtu kama mimi, wengi sana huwa tunakoseaga. Ndo pale mwana maombi anataka atafute mtu mwana maombi mwenzie. Sijui unaelewa kitu ninaongea eh? Yaani kwa sababu mimi ni mwana maombi na mimi nataka nipate. Kwa nini? Kwa sababu huku kwenye maisha huku tunahitaji kuombeana sana. Wanakudanganya. Wanakudanganya. Mimi nitakueleza. Niko kwenye ndoa na najua ninachokisema na tumefanya research. Haleluya. Lakini by the way, siko hapa kubishana na mtu yoyote wala kupingana na mtu yoyote na kile ulichokisikia. Una uwezo wa kuvichukua vyote, lakini chagua kilicho bora. Kwa mfano, kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kuna usafiri wa aina mbili. Unaweza ukaenda kwa gari, unaweza ukaenda kwa ndege. Utafika tu Dar es Salaam, si ndio? Sasa chagua moja, uende kwa ndege au uende kwamba nikienda kwa gari very tiresome, nitachelewa, nitatumia masaa 6-7. Lakini nikienda kwa ndege ni dakika 30 tu. Kwa ni kazi kwako. Unajua Mungu alivyo. Yaani ukiamua kumtafuta Mungu huku unakunywa juisi, Mungu atakutokea ukiwa umeshika na juisi yako mkononi. Na mtaenda vizuri sana na juisi yako mkononi. Lakini ukiamua kumtafuta Mungu ukiwa umejichimbia kichwa chini, atakufuata huko ukiwa umejichimbia wapi? Huko huko chini. Kwa ni namna, kwa sababu Mungu yeye hafungwi na sisi vile tulivyo. Haleluya. Yeye yuko independent. Kwa mimi najaribu kukuonyesha hapa the best way ambayo inaweza kukusaidia. Na kwa sababu haya ninayokuambia mimi mwenyewe niliyajaribugi haya. Omba sana, sijiweka hivi, sijui Mungu atakayetokea, sijui awe nini, yote hayo nimeshafanyaga, lakini hayakuwezaga kunisaidia. Hayakuwezaga kunisaidia. Na hata mara nyingi tunapoongeaga hayatusaidiagi sana. Na nilikwambia, nilisema hivi, sitakufundisha kitu ambacho mimi mwenyewe nilishindwa. Haleluya. Kuna mwingine hicho alikiwezaga na kilimsaidia. Kwa hiyo kama na wewe utakiona hicho ni bora, then go for it. Go for it. Mimi nina ushuhuda, jamaa mmoja alienda na akaongea na binti mmoja, yule binti akamkataa mbele ya macho yake hivi, akamkataa. Yule jamaa akasema ni Mungu amenionyesha, ni Mungu amesema na mimi. Hata kama amekataa, akasema sasa mimi ninawaambia atakuja hapa mwenyewe. Tena atakuja saa 11 asubuhi hapa na machozi. Kweli kesho mtu saa 11 ngungungu, unisamehe sana. Sasa na wewe ukitaka hiyo njia, then fine. Then fine, lakini ni njia ambayo imewashinda wengi. Haleluya. Ni njia ambayo imewashinda wengi, lakini pia ni njia ambazo shetani huwa ana uwezo wa kukutriki hapo, hutaweza kuamini, hutaamini. Unajua namna Mungu alivyokuumba, ameweka uwezo usio wa kawaida ndani yako. Na nitakueleza taratibu. Ameweka uwezo usio wa kawaida ndani yako.
Sasa unapotaka vitu kama hivyo, hizo za kimiujiza ujiza na nini, okay, lakini nakwambia wengi wamekutana na ambavyo hawakukusudia kukutana navyo. Kwa nini? Kwa sababu shetani na yeye hapo ndio expert. Hapo ndio expert. Ndio maana Mungu ametupa akili. Biblia inasema Mungu atakupa akili katika mambo kwa hata huku kwenye kujua nani ni nani ndio nani sio. Lazima akili yako itumike kwa asilimia 100. Lazima akili yako itumike kwa asilimia 100. Acha yale maombi, Baba kamata akili yangu, akili yangu inanidanganya, kamata akili yangu, funga akili yangu. Utaoa kinyonga. Kwa nini? Kwa sababu hujatumia akili. Hujatumia akili. Okay, wengi hawaelewi. Wengi hawaelewi. Sikiliza. Mungu hakutupa maombi ili yatusaidie kwenye maamuzi. Yaani maombi hayatuamulii. Kuna mtu amenielewa nilichosema? Mungu hajatupa maombi ili yatuamulie. Yaani kwamba okay, mimi nitakaa tu sitaamua, namwachia Mungu, naingia kwenye maombi. Baba, fanya mwenyewe, Baba. Mungu hajatupa maombi ili yatusaidie kwenye maamuzi. Mungu ametupa akili zitusaidie kwenye maamuzi. Sasa usipotaka kutumia akili, ukataka kutumia maombi, utafeli mahali fulani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu hiyo hakuna mtu anayefanana na wewe. Anayefanana na wewe. Na hata siku moja mtu asikwambie kwamba okay, kwa sababu wewe ni mtoaji, tafuta mtu ambaye naye ni mtoaji sana. Nakwambia utalia. Utalia. Nimejifunza, naelewa kitu ambacho ninasema. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, mimi nimeoa, mimi ni mtoaji. Lakini mke wangu ni mtoaji anayekwaza. Unaelewa kitu nakwambia? Kwa ni watu ambao tuko tofauti. Mimi ni mtoaji. Kwa hiyo unaingia kwenye yale maombi, Mungu nipe mtoaji, Mungu nipe mtoaji, nipe kama mimi, Mungu nipe kama mimi, Mungu nipe kama mimi. Mungu ananiambia okay fine. Nacho chombo changu. Subiri uone mziki wake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo mimi na yeye hatuko sawa, hatufanani. Hatufanani kwenye vitu vingi. Haleluya. Tunatofautiana kwenye vitu vingi. Lakini tulifika mahali tulikaa. Tulifika mahali tulikaa. Sasa haya ndio mambo ambayo unatakiwa sasa wewe yanoti kwenye kichwa chako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yanoti kwenye kichwa chako, kwa sababu kwenye ndoa mambo hayajagi hivi hivi. Kwamba tukioana, yani tutakuwa tunatembea wote, tunaenda mjini wote, yani tutakuwa amazing. Yani kama vile njiwa. Hayaji yenyewe. Yanatengenezwa. Na yanatengenezwaga wapi? Sio mkiwa kwenye ndoa. Yanatengenezwa huku. Huku kabla hamjaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa ni implementation. Narudia tena. Kwenye ndoa hatuendi kuandika sheria, tunaenda kuimplement sheria. Ndio maana Mungu anatutaka huku kwenye mahusiano. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Mungu anatutaka huku kwenye mahusiano, huku mwanzoni ujue mtu sahihi kwako anatakiwa aweje. Huyu mtu sahihi kama unatakiwa umtengenezeje, wewe unatakiwa ujitengenezeje kabla hujaingia huko ndani. Ukiingia huko ndani, nataka nikwambie ni hatari. Nitakueleza taratibu taratibu, alafu utaelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Nikamwambia, tuliongea na mke wangu, pamoja na kwamba tuko tofauti, tuko tofauti, lakini tofauti zetu zisitufanye sisi wawili tukawa wawili. Lazima wakati wote tuwe kitu hiki. We can differ. We can argue. Huwa tunabishanaga wakati mwingine. We can argue, but tumekubaliana. Lazima mwisho wa siku tukubaliane. Ni either ukubali kwamba mimi nimeshinda hata kama unaona nimeshindwa, au mimi nikubali kwamba umeshinda hata kama. Kwa nini? Kwa sababu msipoyatengeneza haya, ndio shetani anayoyatumia kupasua na kurarua ndoa nyingi. Kwa mtu sahihi kwako, haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe unaanza kuyatengeneza na kuyaona toka mwanzo. Kwamba okay, ni mtu ambaye ana uwezo wa kukubali kwamba mimi sawa, sawa. Ana uwezo wa kukubali hata kama hajakosea. Akakubali kwamba okay, ili tu pale liishe. Alafu likiisha mkitulia, baadaye anakuambia unajua pale nilikubali tu. Pale wewe. Yaani wakati huo sasa mnakunywa juisi hapo. Haleluya. Wakati wote moto unapowaka. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo.
Tulikubaliana hivyo. Tulikubaliana hata kama tutakosana, tutapishana, isiishe siku tunaenda kulala kila mtu akiwa kivyake. Sijui unaelewa kitu najaribu kukwambia eh? Na kwa nini iko hivyo? Kwa sababu yeye hayuko kama mimi. Mimi siko kama yeye. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unanielewa kitu ninakwambia? Vitu vingi tuko tofauti. Ukija kwenye upande wa fedha, ukija kwenye upande wa fedha. Mke wangu yeye anaamini sana kwamba ukipata fedha fanya kitu cha maana. Sijui tunaelewana? Fanya kitu cha maana kinachoonekana. Mimi hata kabla sijaoa nilikuwa ni mtu ambaye nasema hivi, hakikisha hela inaonekana mkononi mwako. Na tumeoana hivyo, sijui tunaenda sawa sawa. So me I'm happy nikiwa na milioni 1 mfukoni, very happy. Yes, yeah, that 1 million. Yeah. Very happy. Lakini yeye hayuko hivyo. Yeye akiwa na hiyo hela, uwe na uhakika atataka mfanye kitu fulani cha maendeleo. Hii ndio tofauti yetu. Kwa na mimi nimeanza kupona kidogo. Yaani ananifundisha kitu kidogo kidogo. Lakini sikuwaga hivyo. Mara kwanza niliona kama vile, I say, huyu mtu mbona ananisumbua? Mbona ananibana? Eh? Sasa mimi nilikuwa hata nikienda dukani nikamuuliza mtu, okay. Hiki kiatu shilingi ngapi? Kaniambia 35,000. Nauliza mara moja, haipungui? Ndio hiyo hiyo hasara sana. Pole bwana, usije ukapata hasara, pole sana. Nampa. My wife is not like that. It's not like that kwa sababu yeye anataka afanye kitu cha maana. Haleluya. Kwa hiyo mtu akimwambia ni 35,000, anamwambia no, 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 punguza kidogo. Mimi nimeshuhudia mtu anakuja kuuza kitu 30,000 akatuuzia 10,000. Mpaka nikamwambia wewe hivi. Kwa hiyo we are very different. Yaani fika mahali sasa, wewe mpe hiyo, muone huruma, mpe, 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 muone huruma, muone huruma. Alafu sasa siku moja tunapita madukani, ananiambia sasa kile kitu tulinunua shilingi ngapi hapa, uliza. Shilingi ngapi hapa, unauliza 3,500. Nasema kumbe hata alitupiga hata bado hapo. Anambia mimi ndio maana nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo we are very different. Tuko tofauti. Kwa hiyo huwezi kupata mtu aliye kama, na ukipata mtu aliye kama wewe, nimekuambia utapata tabu. Ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kununua kiatu, yeye anavaa namba 8, akanunua kiatu namba 6, alafu vyote akanunua vya kushoto akavivaa. Yaani vyote ni vya kushoto akavivaa. Mimi ninakwambia mpe tu dakika 5. Sasa hivi anaanza kubadilisha mwendo. Yaani kwa sababu maumivu atakayokuwa anayasikia huko, sasa hivi anabadilisha motion. Ndivyo ilivyo. Mtu anapooa mtu wa kufanana aliye kama yeye, aliye kama yeye. Nipe tu dakika chache tu, mpe siku chache tu. Mimi ninakwambia hiyo ndoa itakuja kuwa na mgogoro na mpasuko mkubwa kuliko kawaida. Na utamu wa ndoa ni zile difference mlizo nazo, zile tofauti mlizo nazo, ndio utamu wa ndoa, ndio ndoa yenyewe. Biblia inasemaje? Mkiwafanyia watu mambo yale yale ambayo na nyinyi wanayafanyia, mtapata thawabu gani? Anasema muwafanyie yale ambayo hamtarajii kutoka kwao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Nafahamu kuna wengine wanakemea huko rohoni. Anasema shindwa mtumishi. Mimi nataka wa kufanana naye. Haya. Twende tutakutana tu. Unajua, si unaona huyu mtumishi wa Mungu amesema tumekutana eh? Ni muda mrefu sana. Inapita sijui miaka mingapi, sijui imepita miaka 10, sijui miaka, lakini tumekuja kufanyaje? Sasa mimi ninachofurahi kwamba nimemkuta yuko vizuri. Haleluya. Ni kiongozi, si ndio? Sasa bibi, kwa mfano hata yale tuliokuwa tunasema angekuwa asikilizi, tungemkuta wapi saa hizi? Anapiga debe, anavuta bangi. Haleluya. Ukikutana naye stand tunakutana na nao. Ah, pastor. Mimi najua nakufahamu. Unajua tufundishaga sana ila basi tu yani. Sasa hauna 500 hapo. Haleluya. Kwa hiyo by the end of the mimi napenda sana hili kwamba hapa Mimi ninachokushauri hapa kwamba kuna daraja tunatakiwa tuvuke. Haleluya. Kwa hiyo tukibishana hapa wala sio tatizo. Tutakutana mwisho wa nini? Hilo daraja tutakapolivuka. Kila mtu atakuja na story yake kwamba ni nini alichokutana nacho huko njiani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishajua namna hiyo, kama hakunaga mtu aliye kama wewe, ingawa anaweza akawepo mtu mwenye characteristics kama za kwako, anaweza akawepo mtu wa namna hiyo. Na ndio huyo ambayo nimekuambia, nimesema ukioana exactly na mtu mwenye characteristics kama za kwako utapata shida mahali fulani. Sasa ufanye nini sasa? Ufanye nini sasa? Unajuaje sasa kwamba huyu ndiye? Yaani hata kama hana mambo mengi yaliyo kama mimi, najuaje kwamba huyu ndiye? Kwa sababu unaweza ukaletewa mtu ambaye ana mambo mengi sana yafanani na wewe, mengi sana kwa kuiangalia haraka. Lakini ukiangalia ndani yake alichonacho, inawezekana hana hiyo tabia ya moja kwa moja ambayo unaitaka, lakini ndani yake ana moyo wa huruma kuliko kawaida. Kumbe wewe ulichokuwa unahitaji kulingana na ulichonacho ndani yako, ulichokuwa unahitaji ni huo moyo wa huruma. Sijui naelewana watu wa Mungu? Sio tabia fulani, ulihitaji tu moyo wa aina fulani. Sasa unajuaje haya? Jambo la kwanza, umeshajua tayari kwamba hakuna mtu wa kufanana na wewe. Jambo la kwanza kwa haraka haraka. Oho, jambo la kwanza kwa haraka haraka. Jambo la kwanza kwa haraka haraka. Jambo la kwanza kwa haraka haraka. Yupi ni mtu sahihi kwako? Yupi ni mtu sahihi kwako? Jambo la kwanza. Mtu sahihi kwako ni yule utakayempata. Ni yule utakayempata. Ni yule utakayempata. Narudia, ni yule utakayempata. Ni yule utakayemwendea. Ni yule atakayekujia. Yule utakayempata baada ya wewe kujua wewe ni nani. Narudia tena. Mtu sahihi hatumpati kwenye maombi kwa sababu tumekaripia sana kwenye maombi. Lakini mtu sahihi ni yule ambaye unampata baada ya kujijua wewe ni nani. Sasa sisi hatutakagi hayo. Ndio maana tunataka maombi yatusaidie kuamua. Unajua Mungu ana akili sana. Mungu ana akili sana kuliko tunavyofikiri sisi. Na ninarudia tena, usitumie vibaya maombi. Kwa sababu kazi ya maombi sio kukupa unachotaka. Narudia tena, kazi ya maombi sio kukupa unachotaka. Ndio maana maandiko yanasema aliwapa walichomtaka, akafanyeje? Akakondesha roho zao. Kwa nini aliwapa? Kwa sababu walitaka kwenye maombi, walitumia maombi yao, walitumia ushawishi wao kwenye maombi. Tunataka, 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 angalia, angalia. Na Musa naye akaenda akawaombea kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanataka sana. Mungu akasema fine, nimesikia maombi yenu, nawapa. Akawapa, lakini kilikondesha roho zao. Kwa nini kilikondesha roho zao? Ni kwa sababu ni kitu ambacho hakikuchanganyikana na akili zao. Ni kitu ambacho walikivuta kwa maombi. Ni kitu ambacho walikipata kwa maombi. Na ndio maana sasa utaelewa kwa nini wapendwa wengi pia hata tukizungumza habari ya uchumi, kwa nini wapendwa wengi ni maskini. Ni kwa sababu tumejifunza hivyo miaka mingi kwamba ili Mungu akupe hela, omba, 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 omba. Kwa hiyo mtu anaenda anafungua kakibanda kake, anaamini tu atapata hela. Alafu akishafungua kwa kibanda, Jumatano anafunga saa 8 kwa sababu kuna maombi kanisani. Alhamisi kuna kikundi cha kina mama, inabidi afungue saa 7. Jumamosi kuna maombezi ya Kidunia ya wiki ya maombezi kidunia. Wanaanza saa 4 asubuhi, wanamaliza saa 9. Jumapili ndio yuko kanisani. Haleluya. Yuko kanisani kuanzia ibada ya kwanza na amejiunga kwaya 3. Yaani anamtumikia Mungu sana, ana hasira na shetani. Kwa hiyo yuko kwenye kwaya ya wamama, yuko kwenye kwaya ya wajane hata kama sio mjane. Yaani mradi tu akae mahali fulani amtumikie Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kanisani kuna ibada 3, anaimba ibada ya kwanza, anaimba ibada ya pili, anaimba ibada ya ngapi? Ndio anarudi nyumbani. Alafu akirudi nyumbani, Baba, shusha hela kwa jina lako. Mungu afanyagi ujinga wa namna hiyo. Akili yako isipokusaidia, narudia tena, nisikilize. Nisikilize. Akili yako isipokusaidia, Mungu hawezi kukusaidia. Hapo ndo unikemee sana. Kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Maana wapendwa, mna maandiko bwana. Neno la Mungu linasemaje? Biblia inasema usizitegemee akili zako. Biblia haijasema usizitumie, imesema usizitegemee. Kwa sababu hiyo ukiamua kuzifunga akili zako zisifanye kazi, alafu ukaamini maombi peke yake yatakutoa, maombi hayakupeleki mahali ambapo akili yako haina ushirikiano. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu ametupa akili, haijatoka kwa shetani, wala akili hatujazaliwa nayo. Akili tumepewa na Mungu mwenyewe itusaidie kufanya maamuzi duniani. Ndio maana anasema Mungu ndani yetu ametupa uwezo, sikiliza nimalize, ametupa uwezo wa kujua jema na baya. Ndio maana uhitaji maombi ya kufunga ili ujue hili ni jema au hili baya. Amekupa huo uwezo uko ndani yako. Sasa kujua jema na baya hazungumzi tu peke yake kwa habari ya dhambi, anazungumza hata kwenye mambo ya kawaida. Kwa mfano, Mungu amekupa utashi. Ukishika moto, wewe mwenyewe unatoa mkono. Kwa nini? Kwa sababu unajua this is not good, hili sio jema, si ndio? Amekupa uwezo. Ndio maana mtu ambaye tunasema ame paralyze na nini, akili yake haina ushirikiano na nini, na mwili wake. Ndio maana anaweza kashika hapo hata asihisi chochote kile kwamba kinamuunguza huku chini. Kwa hiyo Mungu ametupa akili zitusaidie kufanya maamuzi kwenye maeneo mbalimbali. Ametupa akili za kutusaidia kujua kwamba huyu ndiye au. Naomba usimame. Sijasema Mungu ametupa upako wa kujua mema na mabaya. Upako haukusaidii kujua mema na mabaya. Haleluya. Unaweza ukawa na maupako mengi, tetemesha, unaangusha watu, lakini kila siku unaanguka kwenye dhambi fulani, kwa sababu upako haukusaidii wewe wala hukupi akili. Ndio maana Mungu kabla hajatoa upako huwa Mungu anataka akili kwanza ikae sawa. Wangapi wamewahi kumwomba Mungu awape upako? Mimi namba moja. Nimeshawahi kumwomba Mungu mara nyingi. Si hata wewe, si ndio? Unaelewa kwa nini hilo ombi Mungu hajalijibugi? Unaelewa kwa nini? Sio kwa sababu maombi uliyoomba hayatoshi. Sio kwa sababu ulipokuwa unaomba uliomba vibaya. Kwa sababu swala la kuomba wengi hatuelewi. Swala la kuomba wala haliko kwenye mpangilio wa maneno, wala haliko sijui umepangiaje maneno yako. Ndio maana Biblia inatuambiaje? Inasema sisi wenyewe kuomba hata hatujui kuomba inavyotupasa. Tunaye Roho Mtakatifu anayeweza kutuombea vizuri zaidi kuliko tunavyoomba sisi. Kwa hiyo sio issue. Unajua kwa nini haujapewa? Hili ndilo Mungu aliloniambia. Kwa nini unafikiri kwamba sijakupa? Aliniambia sijakupa kwa sababu bado huna akili. Sikuelewa. Nikakazana na maombi. Baba, achilia upako. Baba, achilia upako. Mapepo yakiniona yakome yenyewe. Wachawi wakiniona, Baba, viwete wa... Mungu ananisisitiza. Na ndoto zikawa zinakuja. Naota ndoto. Niko shule lakini sisomi. Alafu mtihani umekaribia. Mtihani umekaribia ndo nina pressure nijifunze hiki ni naota ndoto za namna hiyo. Si unaotaga na hizo ndoto eh? Au nimepewa mtihani sioni. Nimepewa mtihani siwezi kufanya. Sikuelewaga hizo ndoto zote maana yake nini? Nakumbuka.
Sasa hiyo niko kwenye huduma, niko kwenye huduma, namuomba Mungu sana, namuomba sana Mungu. Akamtuma mtu mmoja akaniambia kitu. Juzi tu nilikuwa naongea naye. Ikaanza kuniingia kwenye akili. Okay, kumbe inawezekana. Akaniambia ndio. Akaniambia kwenye mindset yako kuna takataka nyingi sana. Umejaza takataka nyingi sana kwenye mindset yako. Ondoa hizo takataka ili Mungu akutumie. Ndipo nikaanza kuelewa. Aha, okay. Ndio maana naona niko shule sielewi. Kwa nini? Kwa sababu nilitakiwa kuilisha akili, si ndio? Lakini sifanyi hivyo. Nilitakiwa kutumia akili, sifanyi hivyo. Niko busy na maombi, ninaomba upako. Na nilielewa kwa nini Mungu hakunijibu haraka, kwa sababu alikuwa ananipenda. Kuna watu Mungu anawajibugi hilo ombi. Lakini angalia kinachotokea, anakondesha roho zao. Ndio maana unasikiaga yule mtumishi fulani yuko fire, lakini yule anapenda tu binti, yani ana vibinti, Yesu na hivi amefanya na hiki, unasikiaga hayo eh? Hey, kuna mtumishi fulani yani yuko fire, lakini yule jamaa ukimkopesha hela halipaki. Yani jamaa yule anapenda hela, anafanya na hiki, anafanya na hiki. Nini? Ni kwa sababu ana upako, lakini akili haifanyi kazi sawa sawa. Hutakiwi kwenda huko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa moja kati ya maeneo ambayo akili inatakiwa icharge kuliko kawaida ni kwenye eneo la kuoa na kuolewa. Shika hivi kichwa chako, shika hivi kichwa chako, shika hivi kichwa chako. Sema katika jina la Yesu, akili yangu lazima uchaji sawa sawa, lazima uchaji sawa sawa. Tuna kitu cha kufanya, tunatakiwa tujue nani ni mtu sahihi kwetu. Akili